Na wasalimu ndugu na dada katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunayo neema kukutana kwa mara nyingine, si kulingana na uwezo wetu, si kulingana na kile tulichokipanga sisi, bali ni kwa neema ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kukaribisha popote ulipo, mkaribishe mwingine ambaye yuko karibu nawe, ili tupate kujumuika kwa pamoja, tuweze kushare katika upendo neno la kweli ambalo ni neno la Mungu. Hakuna kweli nyingine yoyote isipokuwa neno la Mungu, maana neno lake ni kweli, na hiyo kweli itatufanya sisi kuwa huru. Haleluya. Naomba tuwe tayari kwa ajili ya kupokea. Naomba tuwe tayari kwa ajili ya kula chakula. Jinsi mwili unavyohitaji chakula cha mwili, pia roho inahitaji chakula cha roho. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tunafungua kipindi hichi kwa maombi. Tunafungua kipindi kwa maombi ili tuweze kuingia uweponi mwa Bwana, ili tuweze kumkaribisha Roho akae mahali hapa, ili tuweze kuzungumza na Roho awe pamoja nasi kuanza mwanzo wa ibada mpaka mwisho wa kipindi hichi. Mungu awabariki sana. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Baba kwa ajili ya neema yako. Asante kwa kuwa imekupendeza kwa siku ya leo tuje kwa mara nyingine kushuhudia neno lako. Baba, tunakutukuza na kulibariki jina lako. Tunakuinua maana wewe ndiye mkuu. Tunakubariki maana wewe unastahili. Tunakuja jinsi tulivyo Baba, tukiwa na madhaifu. Tunaomba utuweke chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, tunakuomba uandamane pamoja nasi, uanze mwanzo mpaka mwisho. Nitumie kama chombo mimi Baba, sijiwezi. Naomba unishike, unipitishe pale unapotaka wewe. Niongee yale yaliyo yako ili yawe na faida kwa wale wanaosikia. Tusamee Baba, tumeanguka mara nyingi katika kuhisi, katika kuona, kutenda. Baba, tumekuwa ni watu ambao wamelikanyaga kanyaga neno lako. Basi kulingana na hilo Baba, tunaomba rehema zako, utuoshe ukituweka chini ya damu ili tuweze kusafika, ili tuweze kutakasika, ili tuje mbele zako Baba tukitoa nafsi zetu ziwe sadaka ambazo zinakustahili wewe. Baba, nakabidhi kipindi hichi mikononi mwako. Mshike yule anayekwenda kunisikia Baba. Chukua moyo wake, ufungue Baba, uweze kupokea kile ambacho umekiandaa kwa ajili yake. Nisitoe maneno yangu, bali nitoe yaliyo yako. Naamini utatenda kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ikiwa mamlaka, utukufu na nguvu tunavirejesha katika kiti chako cha enzi. Kwa imani tunaomba katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Basi bila kuchelewa tunaingia moja kwa moja katika somo la leo. Somo letu la leo sio fupi ama sio ndefu, lakini tutajaribu kutumia muda mdogo sana kwa ajili ya kulielezea na liwe na faida kwa watu wote ambao wanaokwenda kutusikia. Somo letu la leo linakwenda kwa jina la au kwa maandishi haya, inabidi ufanye sehemu yako. Haleluya. Inabidi ufanye sehemu yako. Ina maana gani? Kwenye maisha kila mtu Anatakiwa aonyeshe juhudi. Kila mtu anatakiwa afanye kazi ili Mungu amuone ni jinsi gani mtu anavyojituma kwa ajili ya Mungu. Mungu awabariki wapendwa. Naomba nikukumbushe mtumishi wa Mungu, nabii mkuu ambaye ni Musa. Musa alivyopewa mission ya kwenda kuwakomboa wana wa Israeli, kuwaondoa Misri na kwenda Kanaani. Misri ambako wana wa Israeli waliteswa, ambako wana wa Israeli walikaa katika taabu. Mungu akasikia kilio chao, kwa sababu ni mambo ambayo yaliandikwa na ni lazima yangetokea, kwa sababu Mungu hawezi kujidanganya. Mungu sio muongo ili aseme uongo. Mungu sio mwanadamu ili ajidanganye. Mungu ni Mungu ambaye ni mkamilifu katika kila jambo. Haleluya. Basi ilibidi amtafute mtu ambaye angeliokoa taifa la Israeli, kulitoa Misri na kwenda Kanaani. Musa akapewa mission katika kijito cha moto kulitoka sauti. Sauti inasema kwamba Musa, tafadhali, hapa ulipo ni mahali patakatifu, unaongea na Mungu. Hapa ulipo unaongea na mzee wa siku. Hapa ulipo unaongea na yule aliyekuwepo, aliyeko na anayekuja. Mungu awabariki sana. Mimi nakupa mission, nakupa kazi, na hiyo kazi nataka uende uongee na Farao. Nenda ukaongee na Farao kwamba mimi Mungu nahitaji watu wangu wanifanyie ibada wakiwa hali wapo huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Musa alijiuliza, mimi niliye mtu wa aina hii, kwa kazi unayonipa Mungu naona kazi kubwa sana, siwezi kufanya kazi hiyo, kwa sababu mimi Musa ni mwenye hasira sana, kwanza na kigugumizi, siwezi kuongea. Lakini Mungu alisema hilo lisikupe taabu. Mungu akamwambia, mimi nitakupa mtu awe msemaji wako, nitakupa wewe ndugu yako awe msemaji wako, ambaye aliitwa Haruni. Haruni akawa msemaji wa Musa, maana Musa anapewa maono, Haruni anayaongea yale maono. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Musa aliulizwa, una nini wewe Musa mkononi mwako? Musa, una kitu gani katika maisha yako? Haleluya. Nataka uelewe somo letu la leo, maana somo letu linasema inabidi ufanye sehemu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Una nini wewe Musa? Musa akasema mimi nina fimbo. Mungu akasema sawa, kwa sababu una fimbo, tunataka tutumie hiyo fimbo yako ili uone mimi Mungu jinsi nilivyo. Maana naona ndani yako kuna wasiwasi, ni kama uamini kwamba niko serious, ni kwamba uamini kwamba mimi Mungu naweza, unaogopa. Sasa ngoja nikuonyeshe kile ambacho mimi nimekipanga, nimeplan katika maisha yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Musa alishika fimbo akaitupa chini, ikageuka nyoka, nyoka kubwa sana. Musa akashtuka, akasema haya ni maajabu, sijawahi kuona. Mungu akamwambia umeona? Umeona kitu gani? Amesema nimeona kitu ambacho ni muujiza mkubwa sana. Akamwambia huo ni muujiza mdogo sana kwangu. Hilo nimekuonyesha tu ili uwe na imani kwamba mimi Mungu wa Israeli Naweza kufanya yale nitakayo mimi. Naweza kufanya yale niyapangayo mimi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Musa akaambiwa shika hiyo nyoka kwenye mkia. Musa alivyoshika kwenye mkia, fimbo ikajirudi kwenye mikono ya Musa. Musa akawa amestaajabu. Musa akaona ni maajabu ambayo hajawahi kuona katika maisha yake. Lakini kumbuka, kabla ya hapo Musa aliambiwa pale ni mahali patakatifu, avue viatu. Mahali patakatifu hutakiwi kwenda na dhambi. Mahali matakatifu hutakiwi kwenda ukiwa mchafu. Maana kuliko watakatifu, lazima wewe unayekwenda kusema na watakatifu ujioji mara pili, ujioji mara ya pili au mara ya tatu, kwamba naenda kuzungumza na nani ili niweze kukaribishwa. Maana mdomo wangu una matusi, akili zangu zinawaza vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mara tatu tatu nne nne ni lazima ufikirie kwamba naenda kwa nani. Kwa hiyo Musa aliambiwa kuwa mwangalifu, hapa ni mahali patakatifu, vua viatu vyako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nataka nizungumze kwamba Musa alichokuwa nacho ndicho alichokitumia. Kwa hiyo Musa ilibidi afanye sehemu yake. Musa ilibidi afanye sehemu yake kama Musa, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kila kitu. Mungu hashindwi na chochote. Lakini alimuuliza Musa, una nini? Musa akasema, nina fimbo mikononi mwangu. Hivi unafikiri Mungu angeshindwa kufanya muujiza mwingine tofauti na kumuuliza Musa kwamba una nini? Lakini alitaka kwamba Musa ilibidi afanye naye sehemu yake katika yale mambo au katika ile kazi anayoipewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome Yohana sura ya 9 mstari wa 7. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomwona zamani kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye. Basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka macho, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu alimwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu. Akaenda na kunawa, akarudi anaona. Naomba nikuonyeshe picha fulani ambayo hujaiona. Kwa nini Bwana Yesu hakuja na maji ili amnawishe yule kipofu apate kuona? Kwa nini Bwana Yesu hakusema wewe ona tu? Kwa nini Bwana Yesu hakumwombea aseme katika jina la Yesu umeponywa wewe? Yesu hakutaka kusema hivyo kwa sababu kuna watu wanataka muujiza uwakute mahali walipo, wakati huku hawaufanyii kazi ule muujiza. Sijui kama unanielewa vizuri. Somo letu la leo linasema inabidi ufanye sehemu yako katika kila muujiza unaoutaka wewe, katika kila muujiza unaotamani wewe, ni lazima ufanye sehemu yako. Sehemu yako ni ipi? Kama kipofu. Kipofu alifanya sehemu yake akiambiwa kwamba nenda katika birika la Siloamu.
Akaenda katika birika la Siloamu. Alivyokwenda katika birika la Siloamu, akaambiwa nawa katika hayo maji. Alivyonawa katika yale maji, akapata kuona. Sehemu yake ni ipi? Nadhani unaweza ukajiuliza. Sehemu ya huyu kipofu ni kwanza aliamini alichokiambiwa, ni kwanza alitii maneno ya Yesu. Akaambiwa nenda. Kazi aliyoifanya yeye ni kutoka pale alipokuwa, akatembea mpaka katika lile birika la Siloamu na akanawa. Baada ya kunawa akapata kuona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umesubiri muujiza miaka 20, umesubiri muujiza miaka 10, umeanza kumlaumu Mungu. Lakini inawezekana wewe ndiyo sababu, kwa sababu hutaki kufanya sehemu yako, hutaki kujituma wewe. Mungu anataka atumie kile ulichokuwa nacho. Haleluya. Mungu anataka atumie kile ambacho wewe ulicho nacho ili aweze kufanya muujiza ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipofu angekataa kwenda Siloamu, nafikiri asingeponywa, kwa sababu kungekuwa hakuna utii ndani yake, kungekuwa hakuna imani ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kazi aliyoifanya kipofu au sehemu aliyoicheza kipofu, alicheza sehemu ya kutii na kuamini na kwenda katika birika la Siloamu. Haleluya. Inabidi ufanye sehemu yako ili uweze kuona baraka za Mungu. Mungu awabariki sana. Kuna vigezo na masharti ya kuzingatiwa ili kupokea baraka ya kiungu. Haleluya. Kati ya vigezo na masharti hayo kuna utii katika shuhuda ile ambayo ni muujiza uliotendwa kwa yule kipofu. Maana Bwana Yesu alitaka kumfanya yule kipofu aliyehitaji kuona ama kupata uponyaji afanye naye sehemu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipofu alitaka kuponywa apate kuona, lakini Bwana Yesu hakutaka apate muujiza ambao hakufanyia kazi. Bwana Yesu alitaka yule kipofu acheze sehemu yake ili aweze kustahili zile baraka. Haleluya. Akampaka tope kwenye macho yake, lakini akamwambia nenda peke yako sasa, nenda katika birika la Siloamu ukanawe, halafu utapata kuona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kipofu angekataa, kipofu angegoma, asingepata kuona, kwa sababu Bwana Yesu alitaka acheze sehemu yake, afanye nafasi yake. Haleluya. Tunaendelea. Sasa basi, Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya yeyote aminie, na aliadhirisha kipindi alipokuwa anamponya yule kipofu. Haleluya. Kama alivyofanya kwa yule mgonjwa kule Yeriko, Masihi alitaka yule mgonjwa acheze naye pati yake au nafasi yake kwa ajili ya uponyaji. Timayo ilibidi afanye sehemu yake kwa kupaza sauti kuonyesha imani yake kwa Yesu Kristo. Hata kama umati ungemzuia, aliamua kuita kwa sauti kubwa na Yesu akamsikia. Imani yake katika Kristo ilimfanya apate kuona. Kila mtu ana wajibu wa kukamilisha kazi yake. Ndiyo maana kipofu yule kule Yerusalemu alitakiwa kufanya sehemu yake vivyo hivyo kama alivyofanya Timayo kule Yeriko. Kazi yake ilikuwa ya kutii amri za mwana wa Mungu kwa kwenda kunawa katika birika la Siloamu. Alivyotii na akapona. Naomba tusome Marko sura ya 10. Naomba tusome Marko sura ya 10 mstari wa 37 hadi 38. Sura ya 10 37 hadi 38. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, wakamwambia, utujalie sisi tuketi, mmoja mkono wako wa kuume, haleluya, na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba niseme jambo fulani hapa. Naomba niseme jambo fulani. Ndugu yangu mpendwa, leo tunahubiri kufanya kazi katika miujiza unayotarajia, kujituma katika kile unachotarajia kama baraka zako. Usikae kizembezembe katika hali ya kiroho, kwa sababu maisha ya kiroho sio kutulia tu na kuridhika na kila hali, lakini inabidi upambane katika hali ya kiroho ili uweze kuuona muujiza wako. Kupambana vipi? Kupambana ni kujituma kutafuta uwepo wa Mungu. Kupambana ni kujituma kutafuta kweli ya Mungu. Umesikia mahali kuna muujiza, lazima utafute. Timayo alitafuta miujiza hata kama angesongwa na watu katika umati, wanamwambia acha fujo, acha kelele, lakini yeye aliamini ndani yake kwamba sauti yangu ikisikilizwa mimi nitapata kuona. Akasema, Yesu, Yesu, naomba unihurumie. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, naomba nihurumie, maana mimi ni kipofu, nataka nipate kuona tena. Haleluya! Kazi aliyoifanya Timayo ni kutokuona umati wa watu. Kazi aliyofanya Timayo ni kutokuogopa kwamba angeangushwa na kukanyagwa afie pale pale. Alifanya kazi ya imani, alifanya kazi ya kumuita Bwana. Akasema, Bwana, mwalimu, nihurumie. Hata kama watu walikuwa wengi, hata kama watu wangewasonga wengine wasiwezi hata kuongea. Hata ukiongea hapa, maana ni kama sokoni. Sokoni kila mtu anaongea lugha yake, kila mtu anajihusisha na yanayomhusu. Lakini sasa ukifika sokoni kuna makelele mengi. Nafikiri hata siku hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kulikuwa na watu wengi, kila mtu anaongea la kwake, kila mtu anahitaji muujiza wake. Kwa hiyo Timayo alihitajika kufanya kazi ya kupaza sauti ili aweze kucheza sehemu yake. Kwa hiyo Timayo angekaa chini ili muujiza huje kumkuta pale chini, nafikiri Bwana Yesu angepita, asingejua kwamba kuna mtu anaitwa Timayo. Lakini kwa sababu Timayo alijua mimi nikisimama na niende katika yule umati nipaze sauti, Bwana Yesu atanisikia na atanionea huruma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Inabidi ufanye sehemu yako ili uweze kuona muujiza ambao Mungu amekuwekea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Agano la Kale linasimulia habari za jemedari aliyeitwa kwa jina la Naamani.
Aliyeugua ugonjwa wa ukoma akaenda kwa nabii Elisha, ambaye alimwambia kwa ujumbe kwamba nenda ukajioshe mara 7 katika mto Yordani. Na hiyo ndiyo ilikuwa sehemu yake ambayo alipasa kucheza au kufanya. Alivyotii kwenda kujiosha ndani ya mto, akawa ametakaswa kwa ukoma wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusome Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 10. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Naomba nikueleze hapa, huyu Naamani alikuwa amri jeshi mkuu, lakini Naamani katika nafasi aliyokuwa nayo asingekubali kuambiwa maneno kama haya, kwa sababu maneno kama haya kwake alijiona kwamba amezaraulika. Maneno kama haya Naamani aliona kwamba ameshushwa sana. Sikia anavyosema hapa, anasema alitazamia kwamba angefika na kuombewa au na kuwekewa mkono mahali ambako kuna ugonjwa na katika jina la Bwana aweze kupona. Lakini Naamani alipewa acheze sehemu yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naamani ilibidi afanye sehemu yake ili aweze kupokea baraka, ili aweze kuona muujiza wa Mungu. Haleluya. Naamani aliambiwa nenda katika mto Yordani ukajitumbukize mara 7, na ukishamaliza ile mara ya 7 utakuwa umeponywa wewe na huo ukoma wako. Naamani aliona kazi ya kwenda Yordani na kujitupatupa katika ule mto mara 7 kwa wadhifa aliyokuwa nao, aliona kwamba nabii mtumishi wa Mungu amemshusha sana, lakini alikuwa hajajua kwamba Mungu anataka naye afanye sehemu yake ili aweze kupata muujiza. Kwa hiyo kila muujiza tunaosubiri una malipo yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usidhani muujiza unatoka kwa bure. Hatununui kwa fedha, lakini muujiza unatolewa kulingana na wewe unavyojituma na imani yako na utii wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu awabariki wapendwa. Muujiza unanunulika sio kwa fedha wala kwa dhahabu, lakini muujiza unanunulika kwa juhudi zako wewe, kwa kile unachokifanya kwa ajili ya Bwana, na Mungu anakuona. Haleluya. Baada ya muda fulani, kuna wagonjwa au wakoma 10 waliojitokeza na kupaza sauti kwa Bwana Yesu, Mwalimu, turehemu sisi. Na Masihi akawaambia, nendeni mkajioshe kwa makuhani, mkajionyeshe kwa makuhani. Na walivyokwenda na kufika, wakawa wamepona kwa sababu ya utii. Utii wa makamilisho ya yale ambayo walioombwa kufanya. Walifanya sehemu yao. Naomba tusome Luka. Naomba tusome Luka, ndugu yangu mpendwa. Luka sura ya 17 mstari wa 14. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru.
naye alikuwa Msamaria. Katika wale 10 kuna mmoja aliyerudi baada ya kuona mambo ambayo aliyotendewa na Bwana. Lakini nataka nikuonyeshe kazi walioifanya hawa. Waliambiwa, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hiyo ndiyo kazi yao, nafasi yao walitakiwa kucheza katika ule muujiza. Waliambiwa, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Si nyie mnataka muujiza? Haya, inatakiwa au inabidi mfanye sehemu yenu. Sehemu yenu ni kwenda kwa makuhani mkajionyeshe, mtapata kuona, mtakuwa mmepona kabisa. Na walivyopona, mmoja aliingiwa na moyo wa shukrani ndani yake, akaja akasujudia mbele za Bwana, akasema, wewe ni wa kweli, nilikuwa mbali sana. Akaonyesha utukufu wa Mungu, akadhihirisha nguvu za Mungu. Haleluya. Wale 9 wakabaki, lakini wamepewa muujiza kwa sababu walicheza nafasi yao. Ungejiuliza, kati ya huyu mmoja na wale 9, yupi ambaye alibarikiwa zaidi? Mimi nahisi huyu mmoja alibarikiwa zaidi ya wenzake. Wale waliponywa, lakini waliponywa baraka ambazo wangetakiwa kurudi kushukuru. Maana kumshukuru Mungu sio ombi, ni lazima tumshukuru Mungu kwa sababu anatenda makuu. Kwa hiyo huyu mmoja alichofanyiwa aliona haitoshi, hana cha kumpa Mungu tofauti na kushukuru. Alirudi na kusujudu, akaonyesha ishara ya shukurani ndani yake. Haleluya. Akamshukuru Mungu. Mungu alifurahi sana. Mungu alipenda sana. Mungu alimbariki zaidi. Haleluya. Kwa kufaidi baraka za Bwana, inabidi ufanye sehemu yako ambayo ni kutii neno la Mungu, kuomba na kutafakari neno usiku na mchana. Funga chakula na dumu katika mapenzi ya Mungu. Haleluya. Fanya sehemu yako ndugu yangu, fanya sehemu yako dada yangu, na utaona mkono wa Mungu wenye nguvu kwa kutenda kwa upendeleo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fanya sehemu yako, utaona baraka unazozisubiri, unazozingojea. Usikae chini kusubiri muujiza, lazima ufanye kazi kwa ajili ya kupata muujiza wako. Mungu akubariki. Naomba tuombe kwa kufunga kipindi hichi. Mungu wetu, asante kwa ajili ya kutubariki kumaliza kipindi hichi. Bariki wale watakao kwenda kusikia. Bariki kipindi hichi. Tusamehe maovu yetu. Tunakwenda kukifunga katika jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa kweli tena mwenye haki. Asante kwa sababu umefanikisha zoezi nzima kuanza mwanzo mpaka mwisho. Tunaomba kwa imani ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen.